Rangi nyeusi ambao wengi huwa wanaiona. Rangi nyingine ambao watu huwa wanaiona, kuna rangi nyingi, lakini tunaweza tukajifunza baadhi, alafu tunaweza tukajifunza hivi. Then uliza swali katika rangi ambazo naziona. Mwingine anapenda, unakuta anapenda kujiona amevaa nguo ya rangi fulani, anapenda kujiona amevaa hivi. Hizo rangi, hizo nguo unazoziona rangi, au umevaa vitu vya kiatu cha rangi fulani nini, vinamata. Then kuna rangi nyeupe. Rangi nyeupe, maana ya kwanza ambayo wengi huwa wanaikimbilia ni utakatifu. Rangi nyeupe kwa mara ya kwanza inamaanisha utakatifu. Rangi nyeupe inamaanisha utakatifu kwa mara ya kwanza. Na rangi nyeupe inamwakilisha Roho Mtakatifu. Roho inamwakilisha Roho Mtakatifu. Rangi nyeupe inamwakilisha Roho Mtakatifu. Rangi nyeupe katika karama inawakilisha karama ya tafasiri. Karama ya tafasiri. Karama ya tafasiri. Maluze vekeria baha. Kwa mfano mimi kwenye ulimwengu wa roho mara nyingi ninamjuaje kwamba huyu mtu anaweza kawa ni muonaji? Aidha ninaweza nikaona amefungwa kilemba cheupe. Then nikiona naelewa moja kwa moja kwamba huyu mtu ni nabii ila ni muonaji. Aidha anaweza akawa ni mwana maombi ila anajua ni mwana maombi lakini ni muonaji. Okay. Kwa rangi unaweza ukamwambia Mungu ni nataka nifahamu hawa watu wangapi ni watakatifu. Mungu anaweza kukuonyesha kupitia rangi. Okay, naomba tuendelee. Kwa hiyo rangi nyeupe imesema inawakilisha Roho Mtakatifu, inawakilisha karama ya tafasiri, lakini rangi nyeupe inaweza ikamaanisha pia mauti. Inaweza ikamaanisha mauti kwa sababu angalia, sanda nyingi huwa ni nyeupe. Kwa hiyo inategemea rangi ile au mavazi yale umeyaona kwa mtindo upi ama kwa mfumo upi. Tafasiri, kama nilivyosema tangu mwanzo, tafasiri ya vitu tunaipata tafasiri ya vitu kwa kuangalia hali, kwa kuangalia mazingira ya vitu, hali na mazingira ya vitu. Situation zilikuwaje, hali ilikuwaje, mazingira yalikuwaje. Okay. Inaweza ikamaanisha pia mauti, rangi nyeupe, kwa sababu watakatifu waliokufa wanaonekana wakiwa wamevaa mavazi meupe. So unaweza ukamwona mtu amevishwa mavazi, Mungu anakuambia ninamchukua. Mungu anakuambia ninamchukua. Biblia inasema wakaonekana wamevaa nini? Mavazi meupe. Akaambiwa kwamba hawa wameyaosha mavazi yao kwa damu ya mwana-kondoo. Kwa damu ya mwana-kondoo. Mavazi yao yamefuliwa kwa damu ya mwana-kondoo. Kwa rangi nyeupe pia inawakilisha hivyo. Kumbuka Roho Mtakatifu, kumbuka karama ya tafasiri za lugha, kumbuka mauti pia inawakilisha. Kwa mfano, malaika wa amani, the angel of peace, always. Ninapomwona malaika amekuja na mavazi meupe, ninajua huyu malaika ni mjumbe wa amani. Kuna malaika wanapokuja mavazi yao yanawatambulisha. Kuna malaika anapokutokea unajua kabisa huyu malaika amekuja kubariki. Huyu malaika ni wa mafanikio. Huyu malaika ni wa vita. Huyu malaika ni wa maarifa. Huyu malaika ameleta information. Kuna malaika akitokea unajua kabisa huyu malaika hapa amekuja, kuna kazi ya kuja kufanya jambo baya. Anataka kufanya tukio, aidha kuua au kuonya. Malaika, mavazi ya malaika, rangi ya amevaa vazi la rangi gani, inaonyesha kwamba huyu malaika